456번. 게임에 돌아온 걸 환영하네.
Ukweli ni kwamba Squid Game ni series ambayo ina concept nyingi sana ndani yake, lakini concept kubwa kabisa katika Squid Game ni hela. Ukiangalia kuanzia season ya kwanza, watu wamekuwa wakipata challenge za maisha mpaka wameingia katika game ambayo ina kifo ndani yake kwa sababu tu ya kutafuta hela ili waweze kwenda kusolve mambo ambayo wako nayo. Wengine wana madeni makubwa, wengine watu wao ni wagonjwa, watu wa karibu kabisa. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa washikaji zangu, most of the time wamekuwa wakiniambia, "Snash, unachelewa sana kufanya movies review. Kuna movie imetoka, hujaangalia movie hii, tunataka hivi, tunataka vile." Of course, na ni vitu ambavyo hata mimi mwenyewe huwa vinaniuma sana, kwa sababu natamani pale ambapo series inatoka ama movie inatoka tu, imetoka leo basi kesho tayari iwe on air na uweze kusikiliza movies review. Sasa kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Hizi kazi ambazo umekuwa ukiona kwenye YouTube channel yangu ama kupitia Instagram page ama TikTok, kwa 90% nafanya nikiwa peke yangu, kwa maana ya kwamba kuanzia uchakataji wa content yenyewe mpaka kuja kutengeneza, kufanya editing na kupublish, kila kitu niko peke yangu, kitu ambacho kimekuwa ni kitu kigumu sana. Lakini pia muda mwingine natamani kufanya movies review on time, yani iwe ni back to back, lakini kuna changamoto kubwa. Cha kwanza ni kuangalia hiyo movie. Kwa mfano series imetoka, unatakiwa kuangalia, umalize hiyo series, uanze kutengeneza script, uje kurekodi, ukimaliza kurekodi ufanye editing na mambo mengine, pasipo kusahau ya kwamba na mimi nina challenge zingine za maisha pia. Sometimes unajikuta unatakiwa kuhudumia familia, sometimes inakuhitaji kutoka huku kwenda kule kuhakikisha kwamba mambo mengine yanakuwa solved. Sasa Squid Game imetoka, kwanza time ya kuangalia Squid Game na kumaliza, lakini pia wakati umemaliza, time ya kukaa na kuandika hizo script, time ya kukaa na kufanya vitu vingine. Nakumbuka last time niliongea na washikaji zangu nikamwambia kwamba nahitaji kutengeneza studio moja kubwa sana, nikaweka fund kwamba mtu achange at least bukubuku kwa watu fulani, tunaweza kupata amount fulani tukaweza tukafanya jambo, kitu ambacho kilifanikiwa kwenye nafasi ndogo sana, na of course ilipiga hatua moja kubwa sana. Sasa kuna kitu ambacho unatakiwa kuelewa, ili movies review ziweze kutoka back to back kama ambavyo wewe unahitaji, lazima niwe na timu ya watu ambao wapo kwamba muda wote mimi kazi yangu itakuwa ni kuangalia na kuhakikisha kwamba natengeneza hiyo content, lakini kuna mtu ambaye atakuwa na edit, kuna mtu ambaye atakuwa na publish on time kabisa. Lakini kuna challenge moja kubwa. Kwanza unatakiwa kuwa na equipment ambazo ni equipment kubwa sana. Kwa hesabu ya haraka haraka, at least uwe na milioni 50. Unasema kwamba hapa sasa umetengeneza kitu kimoja kikubwa na una equipment za kutosha, una mashine fulani ambazo ni powerful sana, una rig moja umetengeneza, ama una gaming PC za kutosha, na una timu ya watu ambao wao kazi yao ni kufanya editing tu na kuhakikisha kwamba content za kwenda on time. Mimi nikiwa naendelea na shughuli nyingine za kuhakikisha kwamba nakuhudumia, lakini pia na kuhudumia vitu vyangu. Lakini hivyo vitu unavipataje? Unatakiwa kuwa na hela. Hela unapataje? Sometimes unaweza ukaisha kwamba labda hawa content creator kwa sababu wamefanya kazi na kampuni ABC watakuwa wanapata hela nyingi sana. Kiuhalisia kabisa hizo hela sio nyingi ambavyo wewe unafikiria. Unaweza ikatoka amount fulani, inaweza ikawa ni nyingi kwa kuitaja namba, lakini haitoki hiyo hela kwa pamoja. Wakati inatoka unaipokea, lakini at the time pia na wewe una matatizo yako mengine, unahitaji kusolve vitu vingine, unakuta ni challenge kidogo. Sasa nikapiga hesabu ya haraka haraka. Kwa mfano, nimeachia juzi review ya Kraven the Hunter. Kraven the Hunter ndani ya siku moja tu imeangaliwa na watu 10,000. Sasa watu 10,000 nikapiga hesabu, kama washikaji zangu 10,000 wakisema bwana, kila mmoja katika wale 10,000 wanichangie tu shilingi 5,000 5,000, ni milioni 50 hiyo ya Kitanzania. Yaani YouTube kuna subscribers 100,000. Sasa katika wale 100,000, 90,000 wote tuwaweke kando, tuchukue watu 10,000 tu ambao wale ni pancho zaidi on time, tayari wameshaangalia movie review. Hawa wakasema bwana, sisi tutatoa shilingi 10,000 10,000 tu, unajikuta tayari umetengeneza milioni 50. Sasa milioni 50 unatengeneza kitu kimoja kikubwa, watu wa kutosha, timu ya kutosha. Bwana sikiliza, kuanzia leo sisi tunaihudumia jamii kuhakikisha kwamba movies reviews zinakwenda on time, lakini pia na vitu vingine vinakwenda on time kabisa, ili washikaji waendelee kuenjoy. Kwa mfano kiuhalisia kabisa mwaka 2024 mimi ni mwaka ambao siwezi kuusahau katika maisha yangu, kwa sababu kuna challenge nyingi sana ambazo nimekutana nazo. Siku moja kuna nafasi ikifika, kuna hali fulani ikiwa fresh kabisa, nitakaa Na nitatoa story moja ambayo ni story ndefu sana. Hiyo story nadhani itakuwa hata ni zaidi ya kukuambia wewe kuhusiana na Squid Game. Utasema da, kweli mshikaji alipitia challenge moja kubwa sana. Nakumbuka kama ni mtu ambaye utakuwa umenifuatilia kwa ukaribu zaidi, 2024 ni mwaka ambao sikufanya kazi vizuri kabisa. Yaani ukiangalia katika ile timeline jinsi ambavyo vitu vilikuwa vinaenda, mpaka unasema mshikaji mbona amepotea, mbona hakuna movies review? Of course movies review zilikuwa hakuna kwa sababu mimi nilikuwa niko na challenge nyingine, lakini kungekuwa kuna watu ingekuwa sio kesi kabisa. Sasa hii ni time yako. Kama ni mshikaji ambaye unapenda movies review ama tech review ama ni mshikaji ambaye unapenda kumsupport Snashtz, unaweza ukahakikisha kwamba ukatoa mchango wako, wala usiwe mwingi sana. Unaweza ukaweka shilingi 1000, lakini maximum kabisa ni shilingi 5000 kwa kupitia Tigo Pesa namba 0652006763 ama M-Pesa 0756445759 ama CRDB. CRDB kuna account hiyo hapo ambayo jina lake ni Snashtz Swahili Tech. Hizi namba za simu jina lake ni Safil Nation Sekule. Unaweza ukatumia hizo hapo na ukachukua hii namba ambayo ni 0756445759. Wakati umeshatuma basi ukatuma receipt yako na kuniambia bana Snashtz mimi nimetisha. Of course tukiweza kufikia lengo basi kila kitu kitakaa sawa na mtashangaa wenyewe kuona ya kwamba hivi vyote ambavyo mnavihitaji vitakuwa on time kabisa. Yani kama ni Squid Game, sijui ni series gani imetoka, basi mambo yote yanakuwa on time. Of course katika list ya series zipo nyingi ambazo zimefanya vizuri na hata moja sijafanya review. Kwa mfano kuna Shogun ni nzuri sana, imechukua awards za kutosha, lakini pia kuna series inaitwa Teacup, kuna series nyingine inaitwa Queen Shu, I don't know kitu kama iko, kuna movies zimetoka. Bwana, kuna list ya vitu vingi sana ambavyo vimetoka, lakini sometimes unajikuta unahitaji kwanza kuhudumia tumbo, unahitaji kuhudumia familia, unahitaji kuhudumia na vitu vingine. Lakini pia kuna jopo la watu wengine ambao wanakufanya unakaa mjini na wenyewe pia wanahitajika uwahudumie, kitu ambacho kinakuwa ni challenge sana ikiwa ni timu ya mtu mmoja siku zote. Kwa hiyo kuna sababu ya wewe kuweza kusema bana, mimi na support pasipo hata kuangalia nyuma, alafu then you thanks me later, na mimi nitakushukuru wewe baadaye. Na kusema hivi haimaanishi kwamba review ya Squid Game haitokuwepo, itakuwepo na ni review ambayo inafuata baada ya Kraven the Hunter.